Waliofariki ni wawili, unaona, tumebaki watu sita. Sasa kwenye watu sita hao na ndio nani kaburi ila hapa hivi ndo namfuata ili kaburi ndo la pacha wangu. Gani? Yeye anadai kwamba huo udongo anaenda kupeleka kwenye sijui mtoto wake atembee, ana siku nyingi. Sasa mimi sina uhakika kwamba huo udongo anaenda kufanyia kazi kama ile pale. Anaweza akasema kwamba anaenda kufanyia kazi kama ile pale, ila kumbe kuna vitu vingine unajua vinaweza vikawa vyatokea. Ila hapo kaburi la kwanza, ila la pili, ila hapa la tatu. Inawezekana amekuja kuchukua nani udongo huu hapa hivi, amechukua na hapo hivi, inawezekana labda anaenda kufanyia vitu vyake ambavyo kabla ya nani huyu hapa aliyefuata hapa hivi anatakiwa afuate mdogo wake. Sasa na mdogo wake ni mimi. Sasa kama na mimi ndo nayetakiwa nani kufuata, yanatakiwa ndo kijulikane.
Nina mtoto ana miaka 4, ni hatembei. Basi nikaambiwaje, sehemu ambako kwenye nanilii tu kwenye kaburi au kwenye makaburi yoyote yale, ukichukua yale mashona nguo na ule udongo ukayachemsha ukamuosha yule mtoto, yale mashona nguo nanilii humu kwenye miguu kama unamkanda tayari ile miguu ataachia, hata chukua hata muda. Basi ndo nikawa nimeinuka mimi nikaja kwa huyu dada, ni rafiki yangu, nikamweleza, akasema mashona nguo, yeye alikuwa hayupo, nimekuta mtoto lakini tulikuwa tumeshaongea kwenye simu, akaniambia mashona nguo, mbona hata hapo kuna nanilii na yapo, haina shida. Nikamwambia basi ngoja mtoto anipeleke nichume, ndo nikawa nimechuma. Bahati nzuri au mbaya, ilikuwa ni mchana mida ya saa 6. Mtoto sasa alikuwepo kijana mmoja akatufuata tulivyotoka, akatuuliza, nikasema tumechukua mashona nguo haya hapa. Mtoto akaonekana kama kusita, tukasimama, nikamwambia njoo, kuna shida gani mdogo wangu, mbona umeonekana kusononeka na kusita? Akasema tumeogopa eti mmechukua nini kwenye kaburi. Nikasema mdogo wangu nilichokichukua ni hiki hapa, yale mashona nguo nikayatupa na kuyatupa hapo hapo na ule mchanga, nikawa nimeondoka, nimeenda kwangu, sijakaa sawa, nilikuwa nafua, ndo nikaona huyu dada akawa amekuja sasa, aniambia twende huko unahitajika. Kufika hapa ndo nikasikiliza wazee wanaongea.
Eneo la kwetu hili nikiwa na maana Geita, na hasa nikizungumzia kipande cha mauaji ambalo naona kwamba ni kwa mkoa wa Geita ni tatizo bado, na siwezi kusema kwamba tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa, hapana. Nachoweza kusema kwamba Geita bado inakabiliwa na tatizo hili la mauaji na bado tunalipangia na tuko katika mkakati wa kuweza kudhibiti ili tuweze kulitokomeza kabisa kama sio kulimaliza.